Mtazamaji, bado naendelea na pembeni yangu niko na baba. Shalom.
Shalom.
Baba, ni tunaomba tuambie majina yako, wewe ni nani na tangu lini umekuwa Tumaini Shangilieni Kwaya?
Mimi naitwa John Elisha Mtangoo. Ni mwalimu wa kwaya Tumaini Shangilieni. Nimeanza kuimba kwaya mwaka 1990 tarehe 22 mwezi wa 8. Kwa huu ni mwaka wangu wa 33 ndani ya hii kwaya.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri, nimenenepa, nina furaha, lakini ni safari yetu ya miaka 50 ya Jubilee, na huu ni mwendo ambao tumeuanza ambao tutaumalizia Desemba. Kwa hiyo tuna furaha kwamba tunapoanza hii mchaka mchaka wa Jubilee, Mungu ameilinda na kuitunza kwaya kwa miaka 50. Tunakumbuka wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye safari moja, kwaya nyingi sana hazipo tena, nyingi zimekufa, nyingi zimepotea, nyingi hata haijulikani kama bado zipo, lakini sisi tunamshukuru Mungu, tupo tunaendelea kupambana na Mungu anatupigania kabisa. Yeah.
Na umesema ni mwalimu baba, umeweza vipi kuimanage kwa yeye kwa miaka yote hiyo na watu ni wengi?
Kimsingi nimeimba kwaya kwa miaka 32, lakini sio kwamba kwa umri wote ndio nimekuwa mwalimu. Mimi nimekuwa mwalimu wa kwaya, huu ni mwaka wa 10 sasa tuseme. Lakini kumanage kwaya ni neema ya Mungu. Hauwezi kusema ni mimi. Na kwa kundi letu hili la Tumaini Shangilieni tunaweza tukasema tumependelewa kwa kweli, kwa sababu sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, na mipango mingi tunayoipanga ni neema tu ya Mungu inatufunika. Kwa kweli, kwa unyenyekevu, mwanadamu yeyote asiseme mimi nimefanya, mimi nimemanage. Hapana, ni neema ya Mungu tu inayotufunika kwa kweli.
Unaadhimisha sasa miaka yako 33 tangu ujio wako katika kwaya Tumaini Shangilieni. Unaiona wapi Tumaini Shangilieni inayokuja? Maybe tuseme miaka 10 mpaka 20 inayokuja.
Hata 50. Kimsingi binafsi naiona mbali, kwa sababu tumekuwa na strategies za kuhakikisha kwaya inafika mbali. Kwanza kwa umri wa waimbaji wengi tayari tumekubaliana kwamba umri umetutupa mkono, lakini lazima tutengeneze succession program. Tuwatafute vijana wadogo ambao watachukua nafasi zetu, na hata kwenye uongozi tunajaribu sana kuwavutia vijana wadogo, tuwaachie uongozi huku sisi bado tukiwa tuna nguvu. Kama mimi nimeimba kwa miaka 33, tunaamini kwamba tutampata kijana mwingine ambaye ataimba kwaya kwa miaka mingine 33. Ina maana na yeye atamtafuta mwingine atakayeimba kwa miaka 33. Ina maana katika mtiririko wangu tutakuwa tumeona kwa angalau miaka 66. Kwa hiyo sisi tunatamani kama ambavyo waanzilishi wa kwaya waliweka mipango ya kwaya kuweka hadi leo. Risala ya kwanza ya mwaka 73 ya kwaya iliongelea kwaya kuwa na vyombo vikubwa vya huduma, kwaya kuwa na vyombo vya usafiri. Leo baada ya miaka 50 tuna system kubwa ya mziki, sio maono yetu, ni maono ya mwaka 73. Tuna gari zinazotusaidia kwa ajili ya kusafirisha waimbaji kwenda kwenye uinjilisti, sio maono yetu, ipo kwenye risala ya miaka 50 iliyopita. Kwa na sisi ni vizuri tukatengeneza msingi. Tunataka miaka 50 ijayo kwaya ya Tumaini kwanza iwe ni huduma kubwa, ministry kubwa yenye vyombo vikubwa zaidi vya mziki, yenye vyombo vya habari, yenye TV stations, yenye redio ambayo inaweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja, na sio tu kwa ajili ya kuimba. Lakini kuna kituo tunakiandaa kinaitwa Tumaini Center. Hicho kituo kitakuwa kina kila kitu, kina shule ya mziki kwa ajili ya kujiandaa Tumaini ya miaka ijayo, lakini kina ujasiriamali humo ndani, kina ni darasa, ni shule. Kwa ni kituo ambacho kitakuwa kinaandaa uwepo wa Tumaini kwa miaka mingine 50.
Baba, umesema kuwa ni mwaka wako wa 33 sasa, lakini kwaya kama leo inaadhimisha miaka 50. Ni jambo gani ambalo unajua kuna lile jambo unalikumbuka miaka 50 iliyopita? Unasema tu jambo hili enzi, yani ni kama hilo jambo lenyewe linaadhimisha miaka 50.
Miaka yeah.
Ni jambo gani hilo?
Yanaweza kawa mambo mengi, lakini Jambo kubwa zaidi ambalo siwezi kulisahau, tulipata safari ya kwenda Malawi. Kule Malawi yani wakitaka kujua kwamba wewe ni Mtanzania, lazima wakuulize unamjua Rose Muhando? Alafu ukishasema ndio namjua, sema imba kwanza wimbo wa Rose Muhando. Kwa hiyo wakatuambia tunataka imbe Yesu wewe nakupe. Sasa wimbo wenyewe waimbaji wengi walikuwa hawajui, ikabidi tuandikiane haraka haraka karatasi, alafu tuimbe Yesu wewe nakupenda. Tulipoimba tu wakatukatiza kusema kweli you are from Tanzania. Sasa ni jambo ambalo siwezi kulisahau, lilinifurahisha sana.
Kutoka ulisahau. Asante sana baba, asante sana.
Asante sana.